Dozen Selection.
Yo yo, mambo ni vipi? Hii hapa ni Dozen Selection na hii ni time ya Entertainment Infos kutokea hapa, na nikukumbushe kuwa leo ni tarehe 31 mwezi Machi 2022, na story kubwa ambayo inakuletea leo ni kuhusiana na kumbukumbu ya kifo cha aliyekuwa rapper kutokea nchini Marekani anafahamika kama Nipsey Hussle. Hasa ni takriban miaka mitatu iliyopita nyuma, tarehe kama ya leo, yani Machi 31 mwaka 2019, mwanamuziki rapper kutokea nchini Marekani anafahamika kama Nipsey Hussle alifariki kwa kupigwa risasi akiwa dukani kwake Los Angeles nchini Marekani. Hasa maafisa wa upelelezi wa Marekani walithibitisha kuwa mshtukiwa wa tukio hilo la kinyama ni Eric Holder mwenye umri wa miaka 29. Na huku wakati akitimiza miaka mitatu kaburini, wengi wamekuwa wakimuomboleza rapa huyo kwa kuposti picha kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na kumwelezea kuwa alikuwa msanii bora na mtu poa zaidi kuwahi kutokea. Nipsey Hussle bana amewahi kutamba na ngoma zake kadhaa zikiwemo Victory Lap pamoja na ile ya Dedication ambayo amemshirikisha Kendrick Lamar. Hii hapa ni Entertainment Infos kutokea Dozen Selection. Mimi naitwa Daboy, unaweza kunicheck kupitia Instagram kama daboy_official. Utakuwa umetisha kinoma noma kama ukinicheck kupitia pale, lakini mchongo mkubwa zaidi ni wewe kutucheck kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Dozen Selection, lakini YouTube tunapatikana kama Dozen Selection. Subscribe kama hauja subscribe right now, lakini pia una turn notifications on ili kuwa kwanza kupata hizi taarifa, usio bana? Mchongo ni Dozen Selection.